Wapunguze mahari, wawaachie mabinti zao wataje mahari, kwa sababu kama tulivyozungumza, tulivyodokeza hapo nyuma, wake zangu mimi ni watatu.
Vijana waoe. Una wake watatu.
Ndio, wake zangu mimi ni watatu.
Na umebahatika kuwa na watoto wangapi shehe wangu?
Watoto wangu sasa hivi wanafikia 14. Tuna hii mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii yenyewe imeletwa na utamaduni wao, kwa sababu unajua kila kitu kinaletwa na utamaduni wake. Hawa waliote mitandao ya kijamii walitaka utamaduni wao utumike, na kwa sababu utamaduni wao ndio wanataka utumike, wanaupigia debe kwenye mitandao hiyo. Mwenyezi Mungu aliwekeza kipaji ndani ya ubongo wangu. Nilikuwa naweza kuhifadhi kila kitu ambacho kinapatikana hapa duniani, mradi tu nimekisikia na kinazungumzwa kwa lugha ninayoijua. Lakini kikubwa sana ilikuwa ni kuhifadhi mambo ya miziki. Miziki ndio kitu kikubwa sana ambacho kilionekana kwa wakati ule. Sana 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 miziki ingine ya Kikongo kabisa, kina Mzee Rwambo hao, kina Makavasha, kina Nibo Mamwandido. Kwa wakati mwingine unahifadhi maneno ya Kikongo. Kasa mbongo loko pamba eko kikosomba liwate nako kama nako kamwa ndenge ya bolingo losa hivyo.
Je, mtazamaji wa Radio 7 bana, ni siku nyingine kabisa. Hii ni kutoka mtaani. Leo hii tuko na Sheikh Haidari. Tuko naye hapa kupiga naye story mwanzo wa maisha yake mpaka kufikia kuwa sheikh, kuweza kutoa mawaidha kwenye membari tofauti tofauti za misikiti, changamoto anazokutana nazo kila siku kwenye maisha, yani maisha kwa ujumla, familia. Ni mwenyeji wa Morogoro, kutoka safari yake ya Morogoro kuja Dar es Salaam, yeye hatatuambia ilikuwa kuwaje mpaka kufikia hapa. Mimi naitwa Pablo Mlatini, kama nilivyokuambia, unaiangalia Radio 7. Unachotakiwa kufanya uendelee kusubscribe kupata madini ya kutosha. Sheikh Haidari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu.
Kwema?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mungu anabariki.
Bwana.
Sheikh Haidari, mimi nataka kufahamu safari yako ya kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam ilikuwa mwaka gani na kipi ambacho kilikutoa Morogoro ukasema nakwenda Dar es Salaam kutafuta maisha?
Allah akbar. Ndugu yangu mtangazaji, kabla sijasema chochote, vijana mnasema mtaani kwamba nikupe maua yako. Kwa swali zuri na mujarabu sana, kwa sababu sijawahi kuulizwa swali hilo na nashukuru alhamdulillah. Jambo la kwanza kama walivyoniuliza mwaka ilikuwa ni 1994 na nilikanyaga Dar es Salaam hapa ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huo nilioutaja. Ama sababu iliyonisukuma kuja, msingi hasa ilikuwa ni kutafuta elimu, hususan elimu ya dini. Kule nilikozaliwa ndiko nilikuanzia kusoma dini, na bahati mbaya sana elimu ya kule vijijini mnasoma sana wakati wa kiangazi, yani baada tu ya mavuno. Lakini mavuno yanapokuwa tayari, yani tuseme wakati wa kilimo ukifika, madrasa zile zinakuwa hakuna tena. Watu wote wanarudi shambani, kuanzia wanafunzi, wazazi na walimu wenyewe wanarudi shambani kwa ajili ya kushughulika na masuala ya kilimo. Na kwa bahati mbaya sana, muda wa kilimo mpaka kuvuna mpaka kuhakikisha muda huo wa kusoma unafika tena kwa mara nyingine, inakuwa ni kipindi kirefu mno kuliko huo muda wa kusoma. Hivyo basi, kwa msomaji wa kweli kwake inakuwa ni changamoto, kwa sababu nusu na robo ya mwaka unakuwa husomi. Ni kipande kidogo sana unachosoma. Kwa hiyo kilichonitoa kule, kwa kujibu swali lako, ni swala zima la utafutaji wa elimu.
Ulipofika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, nani alikupokea na nani alikupa mwongozo kwamba sasa elimu uliokuja kuifuata utaipata hapa?
Sawa sawa, naomba nianzie hapa kidogo kabla sijafika hapo. Mimi Mwenyezi Mungu aliponijalia kuzaliwa kule, miaka 4 baadaye alinijalia kunibadilishia maumbile haya unaoniona nayo leo. Mimi ni mlemavu wa macho na changamoto hii imenipata toka nikiwa na umri wa miaka 4. Sasa ndani ya kukua huko, Mwenyezi Mungu aliwekeza kipaji ndani ya ubongo wangu. Nilikuwa naweza kuhifadhi kila kitu ambacho kinapatikana hapa duniani, mradi tu nimekisikia na kinazungumzwa kwa lugha ninayoijua. Lakini kikubwa sana ilikuwa ni kuhifadhi mambo ya miziki. Miziki ndio kitu kikubwa sana ambacho kilionekana kwa wakati ule. Sana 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 miziki ingine ya Kikongo kabisa, kina Mzee Rwambo hao, kina Makavasha, kina Nibo Mamwandido. Kwa wakati mwingine unahifadhi maneno ya Kikongo.
Kasa mbongo loko pamba eko kikosomba liwate nako kama nako kamwa ndenge ya bolingo losa hivyo. Sasa maneno haya, majambo haya yalimstua sana mama yangu mzazi. Japo kwamba baba alikuwepo, lakini mama alistuka zaidi na kujiuliza, hivi huyu kama anaweza kuhifadhi miziki ya Sikinde Msondo na miziki ya nje kabisa kina Alpha Blondy au kina Stevie Wonder na wengine wengi, hivi atashindwa kuhifadhi Qur'ani kweli huyu? Kwa hiyo mama yangu akanipeleka kwa shekhe wa kijijini kwetu hapo ambaye ni Maalim Juma Rajabu Chota. Alipomtaka kujua kama mwanangu anaweza kuhifadhi Qur'ani, shekhe akajibu, Qur'ani kwa tabia yake inahifadhiwa moyoni. Kwa hiyo kama anaweza kuhifadhi miziki mwanao, kwa nini ashindwe kuhifadhi Qur'ani? Kwa hiyo ndo kazi ya kuanza kuhifadhi Qur'ani ikaanzia hapo. Lakini changamoto ni kama nilivyosema kwamba inakuwa ni vigumu sasa kusoma kwa mfululizo mzuri kutokana na mkatisho huo unaotokana na shughuli za kijijini. Sasa nakuja kwenye swali lako la msingi kwamba nani kakupokea hapa?
Ulivyofika Dar es Salaam.
Kabla ya kufika Dar es Salaam, hapa mimi na kaka yangu ambaye ni mkubwa kwangu alitangulia kufika hapa Dar es Salaam. Kwa kuwa naye alikuwa anajua kwamba huyu bwana ameanza kusoma Qur'ani, lakini changamoto yake ni kukatishwa na sababu za kimaisha. Naye akasema hapana, kama ni hivyo acha nimchukue mimi kipaji hiki kisipotee, nimpeleke huku ninakoishi mimi, nitabaki naye mimi, nitamlea mimi mpaka hapo atakapokuwa amefanikiwa masomo yake.
Kwa hiyo alikupokea kaka yako.
Kwa hiyo kaka yangu ndiyo, sio kunipokea tu, ndiyo aliyenichukua kutoka kule kijijini mpaka hapa Dar es Salaam, sio?
Ulikuwa unaishi naye.
Hapa Dar es Salaam ndo naishi, nilikuwa naishi naye yeye mpaka hapo nilipofikia hatua ya kujitegemea. Ni yeye kwa kweli.
Changamoto kubwa kwako shehe ilikuwa ni kutokuona, macho yalikufa. Nataka kufahamu ni njia gani ulikuwa unaitumia kusoma Qur'ani na mpaka kuweza kukaa kwenye kichwa.
Njia kubwa iliyokuwa natumika ni ile ile nilikuwa naitumia kwa kuhifadhi muziki. Ni kusikiliza, kusikiliza.
Kusikiliza.
Kwa hiyo shekhe anachoniambia tu, bwana, leo tunasoma sura fulani na hii sura ina aya kadhaa. Leo tutasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya fulani. Na nilikuwa mkorofi kiasi, nilikuwa sitaki kusomeshwa kitu ambacho sikijui. Nataka uniambie tunasomeshwa sura gani, jina lake linaitwa nini, na kwa mpangilio wa msaafu sura hiyo ni ya ngapi? Kwa hiyo nilikuwa naenda hivyo. Kwa hiyo Dar es Salaam hapa nilipofika nikafikia mikononi mwa almarhum Sheikh Omar Bashir, ambaye yeye alikuwa imamu wa msikiti wa Mwembe Chai ambao mpaka sasa upo, na kimaisha alikuwa anaishi kule Mabibo. Kwa hiyo madrasati yake alimadrasati Munir ndiyo nilikuwa nimefikia, nikawa nasoma hapo kwa kuhifadhi hivyo kama nilivyoanza kuhifadhi kule nyumbani. Kwa hiyo kusoma kwangu, kwa kujibu swali lako, nilikuwa nasoma kwa kuhifadhi, kwa kusikiliza, kwa kusikilizishwa, naam.
Kwa kusikia.
Kwa hiyo mpaka leo hapa msaafu kama ulivyo kwa umbo lake, siujui ulivyo kwa sababu sijauona, na hata ukinipa niushike hapa basi naweza kaushika kitofauti kwa sababu siujui, siwezi.
Lakini mtu akikwambia bwana nisomee juzu ya 3.
Najua kwa sababu juzu ya tatu itakuwa inaanzia sura gani na sura gani, najua hivyo. Hivyo.
Nataka baada sasa ya kuhitimu na kuhifadhi Qur'ani, kitu gani kingine ulifanya baada ya kufika Dar es Salaam? Sasa na maana nia ilikuwa ni kusoma. Dhumuni la kusoma tayari lilikuwa lishapatikana kwa Sheikh Omar ambaye alikusomesha. Baada ya kumaliza kusoma, shughuli gani ulikuwa unajihusisha nayo?
Kabla ya hapo, wakati naendelea kusoma pale kwa almarhum Sheikh Omar na msimamizi wake mwanawe Sheikh Hamza, kuna baadhi ya mashehe wengine na wao walikuwa wanatembelea pale kwa shekhe, na alikuwa anawapa taarifa zangu, bwana, hapa pana kijana Mwenyezi Mungu kamjalia mtihani huu na huu, lakini anahifadhi sana. Hawa aliokuwa akiwaambia ni wale wanaoendesha elimu ya mijadala, kina Ustazi Mazinge, Sule na wengine. Kwa hiyo na wao wakasema hapana, tunamhitaji na sisi tuweze kumfundisha elimu ya mlingano, elimu ya kulinganisha, huenda tutapata mhadhiri wa design yake. Kwa hiyo na wao pia wakanichukua mwaka 1997 mwezi wa 5 Nikaanza kusoma pale Magomeni Kagera, alimadrasa Tidaru, ambaye ilikuwa inafundisha elimu hiyo kwa Sheikh Matimbwa, na mwalimu wangu wa elimu hiyo alikuwa almarhum Sheikh Umi na almarhum Sheikh Magezi na wengine. Kwa hiyo nikatumia miezi 5 kuweza kujua elimu hiyo. Kwa hiyo na mimi kilichofuata hapo sasa, kwa kujibu swali lako, ni kusimama na kuanza kulingania watu misikitini na viwanjani.
Kwenye safari ya kulingania watu na kuitangaza dini ya Kiislamu, ni sehemu gani ambazo ulifanikiwa kwenda kwenye nchi hii au nje ya nchi?
Kwa hapa Tanzania ambapo sijafika ni Kigoma na Kagera tu, lakini maeneo mengine yote alhamdulillah nimeshafika na wilaya zake. Nimefika na nje ya nchi nimefika, kama vile Rwanda pale Kigali nimefika, na Uganda maeneo ya Jinja kule nimefika, na Kenya hususan maeneo hasa ya Mombasa nimefika.
Na shughuli zote hizi ambazo ulikuwa unafanya Sheikh Haidar, umebahatika kupata familia? Labda na kama una familia na watoto wangapi, na kwa sasa hivi mnaishi sehemu gani?
Kwa sasa hivi naishi maeneo haya ya Ubungo Kibangu, mahali panapo maarufu Jones Corner au maeneo ya kanisa la Roma. Naishi mtaa unaitwa mtaa wa Zanzibar. Na ni kweli nina familia alhamdulillah, nina wake na nina watoto.
Una wake wangapi? Maana umeweka wingi kidogo.
Wake zangu mimi ni watatu.
Una wake watatu.
Ndio, wake zangu mimi ni watatu.
Na umebahatika kuwa na watoto wangapi Sheikh wangu?
Watoto wangu sasa hivi wanafikia 14 hivi.
Una watoto 14. Una watoto, kwenye watoto 14 na wake watatu, kuna yoyote mwenye changamoto kama ya kwako ya macho?
Hapana, isingewezekana kabisa kufanya hivyo, kwa sababu hivi, mtangazaji, umeshawahi kuona gari bovu inavuta gari bovu?
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi niko katika hali hii, isingewezekana niwatafute watu wa hali yangu mimi, hali ya kuwa nahitaji msaada mimi, isingewezekana.
Kwa hiyo una wake watatu, una watoto 14 na wote unaishi nao.
Ndio. Na wote naishi nao, naam.
Mtoto wako wa kwanza anaweza kwa haraka haraka anaweza kuwa na umri wa miaka mingapi kwa sasa?
Ana miaka 17.
Ana miaka 17.
Yuko form 4, naam.
Yuko form 4. Na kwenye hawa wake watatu kila mama amekujalia kupata watoto wangapi?
Wametofautiana. Wametofautiana, huyu ambaye
Mama uliyeanza naye ana watoto wangapi?
6.
Ana watoto 6. Huyu wa katikati,
Wa katikati wawili, waliobakia ndio hao waliobaki.
wa mwisho kabisa ndo aliyobaki. Hapana, hongera sana.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Shehe wangu, unasimama misikitini, umetembea kwenye nchi mbalimbali kuitangaza neno la Mungu. Unapoangalia dunia ya leo, maadili yamekuwa yanadondoka siku mpaka siku, na nyinyi ndio mashehe ambao kama jamii, kama nchi nawategemea kuyasimamia haya maadili. Unahisi kwa nini tumekuwa tuna changamoto kubwa kwenye upande mzima wa maadili, hasa kwenye kizazi hiki cha 2000, maana ndio kimetajwa kama kizazi ambacho kinamong'onyoka siku baada ya siku? Changamoto ni nini, shehe wangu?
Changamoto ni watu kuacha majukumu yao, hakuna kingine. Huo ndio msingi mkubwa.
Majukumu yao kama yapi?
Majukumu, baba kama baba ana majukumu yake, mama kama mama ana majukumu yake, serikali kwa upande wake ina majukumu yake, na jamii kama jamii pia ina majukumu yake. Unajua, wakati sisi tunakuwa, baba tayari alikuwa ameshaweka utaratibu, hapa sitaki mtu avae nguo ya aina hii, lakini pia sitaki mtu arudi muda huu nyumbani, na sitaki kuchanganyika na marafiki wa aina hii, kwa sababu hizi changamoto za kuwepo kwa watu wabaya na wema zilikuwepo toka zama za kale, na ndio maana hata kwenye vitabu vimetajwa watu wabaya na wazuri. Isipokuwa sasa ule uwezo wa kila mmoja kuyasimamia yale maadili ulikuwa mkubwa zaidi. Mama alikuwa anajua jukumu langu, madamu baba akasema hivi, nishirikiane naye katika kuangalia mwenendo wa kijana. Hivyo kijana alipoonekana kuwa anakiuka mienendo na maadili ya jamii husika, aliambiwa nitakuja kumwambia baba yako kwa ajili ya maamuzi zaidi. Baba naye alipoambiwa alikuwa hasiti kuchukua hatua juu ya kile kilichoonekana kinaharibika kwa hofu ya kwamba asiharibike zaidi. Hivyo jambo hili kwa sababu lilionekana, ukirudi kwa mama anasema lugha moja, baba Ana lugha hiyo, jamii nayo pia ilikuwa na lugha hiyo hiyo. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, mfano ambao mimi nimekuwa nao pale kijijini kwetu, ikionekana kuna mzee kapita alafu hamkumpokea mzigo, atakaye kulaumu sio yule mzee, bali jamii iliyokuona, labda mama fulani anakuona pale, yaani mzee Juma anapita pale, alafu mnashindwa hata kumsaidia. Lakini pia nakumbuka mzee wangu kidogo alikuwa ametirafiana na mmoja wa wazee wenzake pale kijijini. Alikuwa hasemi naye kwa muda fulani. Basi na sisi tukaona kama vile tumuunge mkono mzazi wetu kwa kutosema naye yule mzee. Mzee wetu alipobaini hilo alitupiga. Alisema ugomvi wangu wa mimi na yeye hauwahusu kabisa, heshima yake lazima mumpe. Kwa hiyo wewe ukiwa umefanya makosa huko mtaani, mzazi yoyote katika jamii atakuchukulia hatua, na hiyo taarifa ikifika kwenu, kadhalika utachukuliwa hatua ya kuadhibiwa. Yote ilikuwa ni kumfanya kijana awe katika maadili yanayotakikana na jamii ile. Sasa changamoto ya sasa nyingine, bila shaka dunia imebadilika kiteknolojia. Tuna hii mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii yenyewe imeletwa na utamaduni wao, kwa sababu unajua kila kitu kinaletwa na utamaduni wake. Hawa waliote mitandao ya kijamii walitaka utamaduni wao utumike, na kwa sababu utamaduni wao ndio wanataka utumike, wanaupigia debe kwenye mitandao hiyo. Nasi nyakati zetu tulizo nazo, vijana wetu wanakutana na tamaduni hizo, kitu ambacho kinaongeza mzigo na uzito katika namna ya kuhakikisha kwamba jamii inatulia, kazi yake inakuwa kubwa sana kutokana na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii nayo imeleta changamoto mpya.
Tukirudi kwenye maisha ya kawaida, Sheikh Haidar, ulifanikiwa kupata elimu yoyote ya dunia au ilikuwa elimu akhera tu ambayo mpaka sasa hivi uko nayo?
Mimi kutokana na mahali ambapo nilizaliwa na jamii ya wakati ule, ilikuwa ni vikwazo ya mimi kupata elimu nyingine, kwa sababu shule zinazotuhusu watu wa aina kama yangu hazikuwepo kwenye eneo letu. Lakini pia muamko wa kusema labda ningepelekwa hata huko zinakopatikana pia ulikuwa haupo huo. Na kama unavyojua tamaduni zetu sisi kwa sehemu kubwa zilikuwa kwamba labda mtu anapokuwa na hali kama yangu, elimu nyingine yote si rahisi tena kuweza kuipata. Mtazamo lakini sasa huo, ingawa sio uhalisia. Kwa hiyo uduni wa ufahamu wa jamii niliyokuwa nayo, umbali wa miundombinu ambayo pengine ingeniwezesha kupata elimu hiyo, na sababu zingine nyingi za wakati ule zilikuwa kikwazo kusema kweli kupata mimi hiyo. Sikuwahi kupata. Kwa hiyo ninachokijua cha kidunia cha sasa na ni katika staili hiyo hiyo ya kusikiliza. Kwa hiyo nilichopungukiwa hapa nacho labda kuyasoma yale maandishi husika. Lakini kwa kiasi kikubwa dunia inakwendaje, siasa zinaendeshwaje, changamoto za ulimwengu ni zipi, au dunia inabadilikaje, mifumo ya mbalimbali ya kimaisha ikoje, tunaifuatilia madamu tuko hapa, na kwa sababu mimi ni mzungumzaji napaswa kuijua.
Swali lingine ambalo nitakuuliza shehe wangu,
Ndio
changamoto ya macho haikukuzuia kutumia simu, na kama unatumia kwa mfumo gani wa mawasiliano?
tumesema teknolojia imebadilika sana. Kutokana na teknolojia hiyo kubadilika, hawa watengenezaji wa hizo simu pia nao nadhani wanazingatia hayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya simu, si zote ninazoweza kutumia, si zote. Kuna baadhi ya smartphone hizi kuna maeneo maalum kwamba ukigusa umepokea, ukigusa mahali fulani umekata simu. Kwa hiyo simu hizo zipo, kwa nazitumia simu za namna hiyo.
Na kuna zingine hizi zina hizi batani ambazo zinaonekana kabisa, ukigusa mahali hapa umekata, ukigusa hapa umepokea, au hapa unaweza ukapiga. Kwa hiyo ziko baadhi ya simu naweza nikapiga na kupokea, na ziko baadhi ya simu hizi smartphone nazitumia kwa sababu tayari zinazo sense.
Vizuri shehe wangu, naongera kwa hilo. Maana sio jambo dogo.
Naam.
Tukiendelea hapo hapo shehe wangu, nitakurudisha nyuma kidogo.
Naam.
Niambia una watoto 14 na una wake watatu.
Naam, naam. Ndio. Ndio.
Nataka kujua familia kama hii na hali yako una manage vipi ili mradi iendelee kukaa kwenye mstari ambao wewe unauona mstari huu unafaa kama familia yangu ifuate hapa.
Cha kwanza ni kujitambua wewe mwenyewe. Kujitambua wewe ni nani. Lakini wakati huo ni kujaribu kujitambulisha kwa wengine wewe nani. Hilo lina msaada mkubwa sana. Kwa sababu kitu kinachoitwa baba sio kitu kidogo. Kitu kinachoitwa mume sio kitu kidogo.
Sawa sawa.
Mpaka kufikia kuitwa mume, maana yake tayari kuna mazungumzo ya msingi yaliyofanyika na huyo atakayeitwa mke. Ukimueleza ukweli kabisa kwamba mimi niko hivi, na kama niko hivi basi kupitia kwako msaada utakaohitajika ni huu na huu na huu na huu. Akikinahi jambo hilo na kujua kwamba mume wangu ninayemwendea changamoto zake ni hizi, kwa hiyo kazi zangu zitakuwa ni hizi, basi inakuwa rahisi sana kummanage mtu wa namna hiyo. Kwa sababu kitu kikubwa ninachofanya kwa kujibu swali lako ni kuwini mioyo yao zaidi kuliko kuwini miili.
Na watoto sasa 14 nao unao manage vipi?
Kadhalika ni kuwaambia hivyo, mimi ni baba yenu na jukumu langu ni hili, na Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu wazazi ni nini. Kadhalika na mama zao, kwa sababu wako tayari kusaidia mimi, pia wanalisimamia hilo. Baba yako hataki hicho kitu, baba yako hapendi hivyo. Ukifanya hivyo baba yako utamkwaza. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa msaada mkubwa sana kwenye kulifikisha hili. Nataka nikuhakikishie tu, watoto wangu sio wananipenda.
Naona kuheshimu.
Wananipenda mpaka mwenyewe najua napendwa. Haki ya Mungu, mpaka nashangilia.
Mashallah.
Wallahi radhim. Na Mwenyezi Mungu awaongoe.
Amen.
Kabisa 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 kabisa. Kabisa kabisa. Ni watiifu mashallah.
Ni jambo zuri. Sasa shehe, tujaribu kuiongelea jamii. Jamii sasa hivi imekuwa na changamoto kubwa ambayo ndoa nyingi za vijana zimekuwa ngumu sana kudumu. Ukiwa kama shehe, ukiwa mbobezi kwenye dini, nataka kufahamu unaona changamoto ni nini kiasi cha kwamba watu wameoana leo miezi miwili mitatu, ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika. Vijana wanashindwa wapi kuwa mifano, kuchukua mifano yenu nyinyi ya kukaa miaka nenda rudi mpaka mnazeeka?
Sisi tulipotaka kuoa, jambo la kwanza tulipeleka taarifa ya kutaka kuoa kwa wazazi wetu. Baba, mimi kwa hali nilionayo, au mama, kwa hali nilionayo na mazingira ninayoyaona, sasa natamani kuoa. Sasa vijana wa siku hizi wanachofanya, wanakuletea mke ambaye kamchagua ili aoe. Sasa tofauti inayokuja ni kwamba sisi tulipopeleka taarifa ya kuoa, baba alifanya juhudi ya kutafuta mke ambaye anaamini wewe utadumu naye. Walizingatia vitu vingi ambavyo vyenyewe vilisaidia sana kudumu kwa maisha. Walizingatia kwanza familia ya mke anakotoka ina tabia gani, kwa sababu kama nilivyozungumza hapo nyuma kwamba wenye tabia mbaya, watu wabaya walishakuwepo hata huko. Kwa hiyo haya, kwa sababu waliyajua, walikuwa wakizingatia kutaka kujua mlango gani au nyumba gani, familia gani na tabia zao ni za aina gani. Walikuwa hawaangalii tabia za yule msichana tu ambaye pengine wanataka wampwenti. Walikuwa wanaangalia familia nzima ile, tabia yao ni ipi, nini muitikio wao kwa mambo ya kijamii, wana uhodari gani katika kazi, nini wanazingatia katika mambo ya adabu na mambo kama haya. Lakini na hii familia yenye msichana na yenyewe ikishafikiria taarifa ya kutaka kuposewa binti yao, na wao walitaka kujua huku anakotoka huyu atakayekuwa mume wa familia ile, naye ana tabia za aina gani. Walikuwa wanafuatilia mpaka aina ya magonjwa ya kuugua katika familia, wanaugua magonjwa gani. Kwa hiyo wakishajiridhisha kwamba hapa sasa inafaa kuunganisha hizi familia, Weshazingatia mengi ambayo hayatokuwa kikwazo kwenye maisha yao vijana watakayeanzisha hiyo familia mpya. Hasa vijana wa siku hizi wao wanachukuana kwanza, sio kijana tu wa kiume, mpaka msichana wa kike anakuletea taarifa, baba, huyu rafiki yangu na ndio boyfriend wangu, ndio nataka funga naye ndoa. Vigezo kavichukua, kavizingatia, kavichukua yeye, sababu kazifanya yeye. Yaani kila kitu yeye anakuletea kwa ajili ya utekelezaji tu. Sasa matokeo yake huyu mvulana alichozingatia pengine ni ukubwa wa umbile lake, uzuri wa umbile tu la binti huyu. Yaani anazingatia uzuri tu wa umbile la binti, hakuzingatia uzuri wa vitu vingine kama vile tabia, ambayo ndio jambo la msingi. Hapa mbele yangu pana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Tunkihu mar'ati li arba. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza walijamaliha, uzuri. Jambo la pili walihasabiha, ukoo. Jambo la tatu walidiniha, dini. Na kuna jambo la nne limaliha, mali. Kwa hiyo kumoa mwanamke kwa sababu kwao kuna mali si jambo baya. Kumoa mwanamke kwa sababu ni mzuri si jambo baya. Kumoa mwanamke kwa sababu ukoo wake unatajika vizuri si jambo baya. Lakini Mtume kasisitiza akasema, zingatia hapa penye dini. Kwa sababu kwa kufanya hivyo, anasema taribati ya daka, itaibarikiwa mikono yako. Kadhalika na mwanamke kaambiwa hivyo hivyo, kwa sababu kwenye dini ndiko ambako binadamu kavunjwa vunjwa, zile tabia zake mbaya zote zimeondoshwa na kusafishwa. Kwa hiyo hata ikitokea matatizo watazingatia dini inasema nini kwenye mgogoro wetu huu. Kama utatokea changamoto yao yoyote, labda njaa imetokea, Mungu anasema nini kwenye swala zima la inapotokea changamoto za njaa, tuwe na subira. Kwa sababu wote dini wanaitaka na ndio mwongozo wao, wataelewana tu, kwa sababu tayari pale pana kitu kinachowaongoza. Lakini hawa wa sasa kinachovunjika ni kwamba wanazingatia uzuri tu wa umbile. Matokeo yake wakipelekana ndani wanakwenda kukuta kwamba kila mmoja kitabia hawafanani hata kidogo. Matokeo yake, usinibabaishe bwana, kama mademu wako wengi bwana. Bwana nini bwana, kama mwanaume sio wewe, unaniacha asubuhi na jioni naolewa. Mambo kama hayo. Kwa hao kuzingatia yale ambayo yengewafanya yawashikamanishe pamoja kwa kudumu. Kwa hiyo wanatafutana wenyewe badala ya kuwahusisha wazazi ambao wao ndo wengeweza kuwasaidia kwa kufanya utafiti wa kina zaidi.
Bila kuwashirikisha wazazi wangeweza kuwasaidia. She hapo hapo kwa vijana hapo. Nitajaribu kukuuliza tena. Vijana, dini inamlisha unapofika miaka 18, kijana wa kiume unatakiwa ufunge ndoa ili kuipata nusu ya dini. Lakini sasa hivi imekuwa changamoto kidogo. Mtu ana 34, 35 hajaoa. Vijana wamekuwa waoga wa maisha au ndio tunasema utamaduni umetutawala kwamba bado mimi naendelea kula starehe?
Yote yanawezekana, lakini inachangiwa na vitu vingi sana. Kwanza niseme kitu kimoja, niongezee hapo uliposema, si sahihi ila naongezea. Katika Uislamu haikutajwa miaka, imetajwa barehe. Ukishafikia barehe basi unatakiwa uoe. Miaka ni jambo la kiserikali zaidi. Lakini kwa Muislamu au Kiislamu inaweza kuwa hata miaka 15. Inaweza kuwa 16, 17 ukaoa, mradi tu zile nguvu za kufanya hivyo zipo.
Uwe nazo.
Sasa hapa sasa hivi changamoto ya kwanza, mifumo yetu ya kielimu ina mchango kwenye hilo, kwa sababu darasa miaka 15 wa leo pengine ndio yuko form 2 mtu, au pengine okay, form 3, form 5, form 4, okay, iko hivyo, lakini yuko shule. Maana yake mvulana yuko shule, msichana yuko shule, na ya taratibu zetu sisi haziruhusu watu wanapokuwa shuleni kuwa na ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo hicho ni kikwazo. Elimu hapo tayari ni kikwazo. Mifumo tuseme, sio elimu kama elimu, mifumo ya namna inavyopelekwa hii elimu tayari ni kikwazo hapo. Lakini pia sheria na kanuni za nchi yetu kwa hapa kwetu Bado hairuhusu ndani ya miaka hiyo watu kuoana hata kama hawasomi. Umeona? Kwa hiyo kuna tatizo la kinchi pia hapo la kikatiba maana yake. Haya, lakini hawa kama miaka 15 wako form 4, tuchukulie wanaendelea na elimu. Kuna miaka miwili mingine pale ya form 5 na form 6. Kuna miaka minne mingine sija chuo. Mpaka mtu aje akamilishe chuo kikuu yuko kwenye miaka 24, miaka 20 ngapi huko. Tayari kishachelewa. Hilo tupo lishamchelewesha. Lakini pia kuna changamoto nyingine hiyo ya kimaisha tunayosema. Changamoto ya kimaisha tunayozungumza, tunazungumzia kuna ukosefu wa kazi, ukosefu wa ajira tunasema, ambao wanasema vijana wengi, hiyo ndio kilio chao kikubwa wanachokitaja, ambacho mimi sikubaliani nao sana, ingawa nakubaliana nao kwa upande kidogo sana. Kwa sababu swala la utafutaji maisha haulazimishi sana uwe na kazi ya serikalini. Kwa sababu hata wazazi wetu wametulea sisi, wametuzaa sisi, na walikuwa na wake zaidi ya mmoja, walikuwa na kazi za kujiajiri wenyewe. Hata humo mijini kwenyewe kulikuwa na mafundi seremala, kulikuwa na wauza mitumba, kulikuwa na watu wanafanya shughuli tofauti tofauti, wajenzi na mambo kama hayo. Lakini baadhi ya vijana wetu kitendo chao cha kuchagua kazi hicho nacho kuna kikwazo pia. Kijana leo yuko tayari aombe shilingi 500 ya vocha kuliko kwenda kufanya kazi ya kuchimba kalo akapata 10,000. Mademu watanicheka, si itaonekanaje kazi kama hii? Wakati mbele ya jamii ile kazi ni halali, hata mbele ya Mwenyezi Mungu ile kazi ni halali, lakini hataki kufanya. Kwa hiyo kuna uchaguzi wa kazi pia, hicho ndicho ni kikwazo. Lakini pia hata inapotokea kijana kaamua kujitutumua sasa, bwana liwalo ni aliwe, mimi nitaoa katika mazingira yangu haya haya, anakutana na kikwazo kingine kutoka kwa wazazi wa binti kwenye kitu kinachoitwa mahari. Kwa kweli zimekuwa kubwa mno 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 mno. Kumbuka huyu kijana kaaminiwa bodaboda ya mkataba, ndio ajira yake. Leo anakuja kutaka binti, tunamwambia shilingi milioni 2 mathalani. Milioni 2 hii maskini ya Mungu, yeye angekuwa nayo asingepata tabu ya kuingia bodaboda ya mkataba mwaka mzima. Hajawahi kuiona ikiwa pamoja milioni 2 hiyo. Tayari ni kikwazo kikubwa. Sasa kwa sababu tayari ushamwekea kikwazo huyu, anakata tamaa. Nitafanyaje mimi?
Kwa hiyo tunasema wazazi wapunguze mahari, vijana waoe.
Wapunguze mahari, wawaachie mabinti zao wataje mahari. Kwa sababu kama tulivyozungumza, tulivyodokeza hapo nyuma, siku hizi mabinti wengi, mvulana anapokuja nyumbani tayari anamfahamu ujue. Na kama anamfahamu maana yake anamjua mpaka uwezo wake huyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama angepewa nafasi yeye kujua, angeweza kutaja mahari tahafifu ambao ni muafaka na huyu kijana. Ndoa zingefungwa kwa wingi. Lakini pia tunapong'ang'ania lazima papatikane milioni 2, lazima papatikane milioni, hali ya kuwa kijana huyu hana, tayari sisi tunakuwa ni kikwazo cha kuzoofisha jambo la vijana wengi kutaka kuoa. Lakini kama tungefanya mahali kidogo, nadhani tungewahamasisha vijana wengi kuoa kabisa kabisa kabisa.
Sheikh Haidar alikuwa kumaliza maliza, mimi nataka kujua kwenye hali kama yako, changamoto kubwa unayokutana nayo kwenye maisha ya kila siku ni
Bila shaka changamoto ya kila siku ni maisha kama ambavyo wanapitia wengine. Of course shughuli zangu mimi ni hizi za ufikishaji wa dini, ufundishaji wa dini. Na kama unavyojua katika jambo zima la kufundisha dini ni kujitolea zaidi. Hakuna kusema labda kuna mtu anakulipa mshahara kwa mwisho wa mwezi, hapana. Ni kujitolea mpaka mtu awiwe, tunasema awe tayari kusema nakupa sadaka yake. Bwana, sadaka yangu ni hii bwana, kwa kazi unayoifanya na hivi. Ndio changamoto inakuwa kubwa hivyo. Na kama nilivyosema, mimi shughuli zangu ni ufikishaji vijijini huko wakati mwingine. Kwa hiyo unakutana na changamoto ya vyombo, ma-amplifier, ma-speaker, ma-microphone kama hivyo na mambo kama hayo.
Umeona bwana eh?
Sasa
Unakosa. Kwa hiyo kijijini ambako ndio kwenye uhitaji mkubwa zaidi unashindwa kufika kwa sababu huna vifaa vya kuweza kukusaidia kufika maeneo kama hayo, kuweza kufundisha neno la Mwenyezi Mungu ambalo pengine watu wangefaidika na jamii kutengemaa zaidi. Na si kijijini tu, hata hapa mjini unapotaka kufikisha ujumbe lazima kama ni uwanjani hivi utahitaji vyombo. Vyombo sina, hivyo ni kikwazo pia katika jambo zima la kazi yangu.
Sheikh Haidar bwana, mimi niseme shukrani kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, nimepata mawili matatu, tazidi kuja kuendelea kujifunza.
Basi nashukuru na mimi nakukaribisha wakati wowote ule. Mimi hii ndio kazi yangu, hata ikiwa ni saa 8 za usiku. Ukiniambia Sheikh Haidar, bwana kuna jambo nataka tuzungumze, mimi niko tayari, na simu zangu mimi nimeiweka kama vile hospitali kubwa. Wakati wowote ni kupokea tu, hakuna shida yoyote. Wala hakuna kusema mzee wakati hapatikani, siji mzee haamshwi, hapana, hilo nilishalizuia nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha na wengine ndugu zangu popote pale walipo, basi tusaidiane katika kazi hii kwa kupeana nguvu mbalimbali kwa njia tofauti tofauti. Asanteni sana.
Asante sana. Bana, nilikuwa na Sheikh Haidar, tumezungumza mengi mazuri na umemjua historia yake fupi ya kimaisha. Mimi naitwa Pablo Mlatini, hii ni Radio 7. Tufuate Instagram tunasomeka kama Radio 7 TZ, YouTube tunasomeka kama Radio 7 TZ vile vile. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, utani notification, uendelee kufurahia exclusive nyingi kutokea Radio 7, sauti ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine.